Yaani ukimkopesha mtu basi shida shida. Ah!
Kwa hiyo ulishakuwa kosa tena. Ahadi si ndio ilikuwa leo? Ah, mbona unataka kumjazia watu ndugu yangu? Ahadi ilikuwa leo jamani.
Hata kama mara ngapi mimi nakukopesha na nalipa. Hii imetokea bahati mbaya tu Vuma bwana.
Sasa ungeniambia. Ungeniambia mapema mimi ningejua cha kufanya. Unaniambia sasa hivi basi wala bahati mbaya. Wewe ungeniambia mimi hela sina.
Inatakiwa lini hiyo hela?
Leo.
Sasa sikia nikwambie. Mimi sina kudai. Tukatane kwenye kodi. Kwenye kodi yetu.
Asubuhi. Mawe. Sio kweli.
Tutakatana, sina kudai.
Sio kweli bwana wewe. Sio kweli. Hatukubaliana hivyo. Wakati nakupa hiyo hela tukubaliana kwamba mimi utanikata kwenye kodi. Mimi ningekuwa na hiyo hela ningeshampa jamaa.
Usinipigie makelele.
Bwana.
Wewe ni mara ngapi kodi na kukata mtama humu ndani mimi nakuvumilia? Unashindwa nini leo kunivumilia kwenye hili? Na mimi nimekwambia bahati mbaya wewe ushanionaga mimi nakuaga na madeni ya kinini nini?
Si swala la kuvumilia bwana, ambao unakuwa unakatisha katisha maneno bwana. Wewe umezingua bwana. Yaani kwa utaratibu huo umezingua kwa sababu lengo halikuwa hilo. Mimi hiyo ya pesa ni ya watu na wakati nakupa nakwambia hela hii nakupa lakini sio ya kwangu. Tukakubaliana vizuri hapa. Sasa hizi unaniambia masuala yao unaniletea Kiswahili kingine. Umezingua bwana. Hapo umezingua.
Okay. Yaishe. Kuzingua nimezingua. Lakini basi sio ndo ushikilie bango. Yaani paka kama unataka kunitoa roho kwa ajili ya hela yako. Nimeshakwambia nitakupa, na kama una haraka nayo tukatane. Mimi mwenyewe nakudai kodi.
Kwa hiyo hela yani hela nimekukopesha mimi unanifokea tena, yani kwenye kunipa tena unanifokea kwa sababu wakati unaniomba ulikuwa uko kawaida kabisa unaniomba nisaidie tu muda ni kakaangu haina shida haina shida.
Sio kama
Sasa hivi unanitia tena masuala ya kodi tena. Yaani tukatane kwenye kodi. Huo ubabe bwana huo.
naona yani umekuja juu, yani umepania kweli kweli. Yani kama vile si unanidai milioni bwana.
Anayedaiwa kama ana siku zote anakuwa yuko hivyo. Na wewe unalingia mambo ya nyumba, nyumba kila mtu atajenga nyumba yeye.
Kama ndivyo na ndio ungejenga kwako mpaka sasa hivi mbona hujajenga? Umri ushakuandika zero sasa hivi. Mbona hujajenga mpaka sasa hivi?
Wewe mwenyewe hii nyumba yako.
Inakuhusu nini? Iwe yangu, iwe ya familia, iwe ya kijiji haikuhusu. Na ungejenga ya kwako, usinipigie makelele.
Nenda bwana wewe. Wewe unalinda nyumba yenyewe wewe unalinda. Kaa tu hapa unalingia. Yaani wewe nimekukopesha mimi hela unaniambia tukatane kwenye kodi, wakati hela ya watu. Unaleta mambo yako bwana. Bwana hiyo hela bwana inatakiwa bwana. Mimi ndo nakwambia hiyo. Mambo ya kodi mimi nitakulipa muda ambao umefika wa kodi. Sasa hivi nataka hela yangu.
Shoga yangu vipi?
Poa. Leo viwili tu.
Ah, shoga yangu na ile 500 yangu ya jana.
Ah, naikumbuka nitakupa.
Naikumbuka sijui. Shoga yangu.
Haya, naona unanishangaa nini? Unanishangaa nini nakuuliza?
Yaani mimi ninachokishangaa kuona mwanamke haswa aliyekamilika haswa mwenye jiko lake haswa kuacha kupika nyumbani kwake na kuja kununua chai hapa kwa mama ntilie.
Wewe inakuhusu nini? Eh? Sikiliza, utajikuta unahama pale mchana kweupe.
Tusifikie huko. Mambo ya kuhama tena yametokea wapi? Mimi ninachokizungumza tu hapa, mimi na wewe ni kama tuna kautani. Wewe ni mtani wangu ujue. Ni vitu vidogo tu hivi.
Mwanaume mzima ovyo mpaka leo hujaoa. Na ukumbuke kulipa kodi yangu.
Sasa mambo ya kodi na huku kuja kudhalilishana ndio nini?
Alafu wewe Komoni, masuala yako utakuja kunifukuzia wateja hapa bwana.
Mie. Tuzungumze mawili mawili kama watu wazima eh? Pata picha mwanamke kama wewe umekamilika, una kila kitu ndani kwako. Unaionaje hii? Kweli unakuja kununua vitu kwa mantilie?
Ah, huwezi kujua labda jiko lake halina gesi au sukari hana.
Nikwambie Mama White, yule wewe umjui vizuri. Ukweli ni kwamba ndani kwake yuko full ngwamba, kwa maana kaenea. Yule ana chipsi ndani kwake, kwa maana ya kwamba viazi vya kumenya vipo. Umeona bwana, ana maharagwe, ana mchele yule, ana unga. Anaacha, anaenda kununua chipsi, anabeba, anampelekea mtoto. Mwanamke huyo.
Basi ana kilema.
Hicho ni kilema cha akili. Alafu bado mnanishauri nioe, bado nipo nipo kwanza. Unasema bado nipo nipo. Nyimbo unasema bado nipo nipo kwanza. Utaoa lini? Mambo haya. White people. Mimi nakuja kwako tu daily. Unaacha nyumbani huko vizuri. Maana kuna wengine wanalalamika, oh, bajeti nyumbani imekwama nani. Yule jamaa watu anajikakamua, analeta unga kilo 10 20, analeta mapochopocho. Mwanamke unashindwa kutuliza kweli, ukaweka kikao, ukakaa kitako, ukapika.
Ona mwanao alivyokuwa mchafu. Yaani mpaka hizi nguo zinatoa uvundo.
Mimi wala sishangai. Pengine amerisi kutoka kwa mama yake. Unajua vya kulisi siku zote vinazidi. Shika hii pesa.
Hiyo 10,000 ya nini?
Utachukua mahitaji yoyote.
Na mkaa umeisha.
Hivi wewe Kaushibe wewe. Wewe ulisema hutaki kutumia mkaa, mimi nikanunua gesi.
Gesi yenyewe juzi nimetikisa mtungi mwepesi inaisha hivi karibuni.
Basi sawa. Nenda kwa Sekela kajaze.
Hiyo hela iko wapi?
Wewe nenda kajaze, mimi ndo nitamalizana naye.
Na njiti iko wapi?
Nimemwacha shule.
Shemeji, habari yako?
Salama.
Upo?
Nipo.
Huonekani?
Karibu bwana.